Mwaka jana kuna orodha ya viongozi wapya ambao wameongezwa. Sasa hao viongozi wapya kama taratibu kama sema kazi ya ofisini kukuza maadili. Kwa unaona kabla waanza utumishi na wakiendelea lazima wapewe misingi ya maadili. Kwa leo ofisi imepanga utaratibu na kulisha viongozi wapya ambao unaona hapo wamejumuika kwa mkoa wa Mwanza pamoja na wilaya zake, ambao leo wanapata mafunzo ya misingi ya maadili, mgongano wa maslahi na uwajibikaji wa pamoja. Kama kazi yetu ni kumlea kiongozi kwamba asijiingize kwenye mgongano wa maslahi, anapofanya kazi azingatie maadili, misingi ya maadili. Kwa lazima kazi yetu lazima kumjengea misingi ya maadili kiongozi wa umma anapotekeleza majukumu yake na anapokuwa kazini na hata nje ya kazi. Kwa leo kwa viongozi hawa ambao wamepata mafunzo leo, basi wakawe vioo kwa jamii, wasijiingize kwenye mgongano wa maslahi, lakini wakaimarishe uwajibikaji pamoja. Na viongozi wengine nao wanisikiliza nao wazingatie maadili kwamba wajue kwamba nafasi walizonazo ni kama dhamana, ni ya kuazima. Kwa hiyo nafasi yote kila mmoja alionayo aitumie vizuri kwa maslahi ya umma na taifa kwa ujumla.
Kiongozi yoyote ambaye atakwenda tofauti na maelekezo, kwa maana na sheria jinsi inavyomtaka, zipo hatua mbalimbali za kuchukuliwa. Na katika mafunzo haya tumewakumbusha kama atajaza tamko lake akawa amelikosea, tutampa fursa ya kufanya marekebisho. Kama atakuwa amejaza tamko hilo na kuweka taarifa na kumbukumbu za uongo, sheria na taratibu zipo za kumkumbusha, kumuonya na kumwelekeza kwamba uadilifu ni pamoja na kufanya kilicho sahihi wakati sahihi na mahala sahihi. Kama itafikia kwamba amefanya kinyume na maadili ya viongozi, basi atachunguzwa, na baada ya kuchunguzwa ikibainika kuna mambo amefanya ndivyo sivyo, basi sheria ya maadili ya viongozi wa umma itamwajibisha kwa taratibu zilizopo.
Ofisi ya SEKTARIETI ya Maadili ya Viongozi wa Umma kwa kuweza kuandaa haya mafunzo, kwa sababu sisi kama viongozi ambao mfano kama sisi TAKUKURU ambao pia ni sehemu ya usimamizi wa maadili kwa watumishi ili waweze kulinda rasilimali za umma. Kwa hiyo haya mafunzo yataenda kutusaidia, yametuongezea ufahamu wa kwenda kusimamia sheria kwa viongozi, lakini pia kwa watumishi walio chini, lakini sisi wenyewe pia kuweza kujikagua. Je, mienendo yetu ambayo tunaenda nayo katika uongozi wetu tunapohudumia wananchi pamoja na watumishi walio chini yetu, tuko sawa? Kwa sababu hakuna kitu ambacho kitaweza kufanyika kama hujajitathmini wewe mwenyewe kwanza. Kwa hiyo hii itatusaidia sisi kujitathmini, lakini pia kuchukua hatua pale ambapo unajiona kwamba hauendi sawa. Lakini pia itatusaidia sasa kwenda kule chini, kwenda kusimamia viongozi katika ngazi zingine, mfano za halmashauri na wengine ambao wamepewa mamlaka katika kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo, kuwahamasisha waweze kusimamia rasilimali za umma, lakini pia miradi inayotekelezwa itekelezwe kwa kiwango kile ambacho kinatakiwa na value for money iweze kupatikana. Lakini
Sisi kama viongozi tunatakiwa kutekeleza, tuwe mfano katika kutekeleza maadili na tuwe mfano kwa watumishi tunawaongoza katika kutekeleza miongozo yote inayotolewa na serikali kama wasimamizi wa wafanyakazi wetu walio chini katika kufanya majukumu yetu, kuisaidia serikali, watumishi wetu wawe na maadili mema, utendaji uliotukuka kwa umma. Sisi kama viongozi wa umma tunatakiwa tuwe mfano kwa wale wote tunawaongoza. Kwa kweli mafunzo haya tunashukuru Tume ya Maadili ya Viongozi kwa kuandaa semina nzuri ambayo imetujengea uwezo tutakaokwenda kutekeleza katika majukumu ya kujenga taifa letu.